Huyu aliuliza suala katika aya katika surati Hudi inayosema wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin wa kana arshuhu ala alma. Ataka kujua madhumuni ya aya kama hii. Mzee ametutia kwenye tafsiri na sisi alikoko tumekimbia tafsiri ya Qur'ani. Hatukukimbia tafsiri ya Qur'ani kwamba hatuwezi kufasiri Qur'ani, la. Na mimi kuna watu miskini watamani, naambia ustadhi usiweke tafsiri, itakuja. Tutaweka malanti tafsiri. Unajua Ramadhani ni siku kidogo, kama alivyonena Mwenyezi Mungu ayyamam ma'dudat. Tukiweka tafsiri ya Qur'ani, Qur'ani ni tabu kupata pengine sura fulani imetaya kila mada. Utakuta pengine imeshika ni kisa cha Nabii Allah Musa, hushuka nacho tu. Kwa hiyo tuweza kuanza na Musa sisi mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani tuko na nani? Na Musa tu. Na alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wasalam. Lakini sasa kuna mada nyingi tutaka tuzizungumze tofauti tofauti, ndio tukapendelea kwamba leo tutazungumza mada hii, kesho mada hii, kesho mada hii. Umefahamu ha? Ili tutoke tumepata mada tofauti, lakini insha Allah malanti tutaweka siku moja ni ya tafsiri ya Qur'an. Hii aya Mwenyezi Mungu aelezea wa huwa alladhi, yeye ni yule ambaye kwamba khalaqa samawati, ameumba mbingu. Hapa Mwenyezi Mungu mwanzo atuonesha kwamba siku zote ukitaka kujizungumza wewe, zungumza na kitu ambacho kwamba hakina mfano kwa wenzako. Useme mimi ndo mwenye kampuni ya unga wa fulani, sija nikataja nikaonekana mimi na support unga fulani. Ha. Naenda mwenzako anao, kwa hiyo hujasema jipya, au sio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwanzo atuambia huwa mwataka kumjua yeye nani? Khalaqa samawati, ameumba mbingu. Kuna yeye aliumba mbingu huko? Kwa hiyo siku zote ukitaka kujielezea wewe ufahamike kwamba wewe ni kwa malengo atakayoonekana wewe ni tofauti, tuelezee kitu ambacho kwamba umekicreate, hakuna ambaye kwamba yeye ameweza kucreate kama ulivyokicreate wewe. Si tu mimi sikuumba mbingu tu, wal ardha, nimeumba mbingu nikaumba na ardhi. Huko alotengeza ardhi hakuna. Lakini hizi mbingu na ardhi fi sittati ayami, niliziumba kwa siku sita tu. Ingawa kuna siri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba katika siku sita. Kama katika aya nyingine anatuambiaje, wala qad khalaqna samawati wal arda fi sittati ayamin wama massana min lughub. Manake Mayahudi walidai kwamba Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa siku sita, kisha siku ya saba ile Jumamosi akastarehe, alikuwa amechoka, hofu yake. Kwa hiyo watu saa ingine hudhania wanavyokuwa wao ndivyo walivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata wengine akasema kwamba Mungu hufanana na binadamu. Esi ameumbwa, kwambia atengeza tepu fanana na tepu. Ingekuwa kazi. Alounda gari fanana na gari. Nena huyu ndo alounda tepu, mbona sura zake zifanana na tepu tepu ya? Haimaanishi kwamba Mungu amemuumba mwanadamu basi Mungu fanana na mwanadamu. Ha? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana hikma yake kwa nini aumbe kwa siku sita. Kwani kwamba mbingu ni kubwa sana na ardhi ni kubwa sana, kwa hiyo zahitaji siku nyingi? La, ana hikma yake, bihikmatin balighatin baligha, mpaka akaweza ingekuwaweza kuumba hata kwa yani sekondi pia ni nyingi ziweze mbingu na ardhi zipatikane, lakini alikuwa na mipangilio yake. Kisha akatwambia wakana arshuhu ala almai, arshi yake kabla ya kuumbwa ardhi ilikuwa yula mai. Sasa haya mai kama ardhi alikuwa haiyaumbwa yalikuwa yula nne. Kwa hiyo tusende katika masala, tutaenda katika masala hii huitwa tasalsuli. Alo mwanzo aliumbwa ni kuku, ni yai? Na, ni yai. Hili yai lilizaliwa na nani? Na kuku. Kuku alizaliwa na nani? Ha? Na yai.
Sasa mwanzo aliumbwa ni kuku ni yai na nani, huyu nani ni yai. Umeuliza kwani yai limezaliwa na nani? Na kuku ametoka kwenye nini? Sasa tutabaki hapo hapo. Kuku alizaa yai au yai limezaa kuku? Mwenyezi Mungu yeye ayua arshi ilikuwa yula mai, mai alikuwa yula nini na ardhi bado ayua yeye. Wewe jua kwamba ardhi iliumbwa baada ya kuwa arshi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa juu ya maji. Tuko arshi yake maji haya yalikikaa kikaa kikaa kivipi? Ye mwenyewe ajua. Kuna mambo mengine ni lazima usalim amri, na ndipo pale hukufikisha wewe katika ilhad, kutoka katika Uislamu ukaingia katika wale wasioamini kwamba kuna mambo ya, kuna uwezo wa Mungu, sababu kila kitu ataka kukipelekesha kwa namna ya fikra yake inavyokubali. Wale mulhidina hutaka kitu akipeleke kwa fikra yake inavyokubali. Ule mmoja katika mulhidina alimwambia wakati wa Imam Abi Hanifa, alimwambia hakuna Mungu bwana, mambo henda yeye wenyewe, mambo hujipeleka tu. Hakuna Mungu ni vipi mambo henda yenyewe tu hivi hivi? Akamwambia naam, mambo henda yenyewe tu hivi hivi. Kamwambia nikikuthibitishia, kanambia nithibitishia. Mkutano kualikwe watu, waalikwe wapi? Likoni. Hapo hakuna feri. Ni mfano, sije ukatoka hapa kumbe Abi Hanifa alikuwa keti Likoni. Ni mfano ya wewe upate kufahamu unataka kuupiga. Zamani hakuna feri. Sasa mkutano ni kesho Likoni saa 4. Abi Hanifa kaketi mpaka akivuka saa 5, 5, 5:30 yao. Watu wamekaa wote msubiri. Yule bwana akija akamwambia, bwana mwanzo huyo hafai kujadiliana na mimi, hana ahadi. Akamwambia ni kweli, nisamehe. Wajua nilikuwa nimekuja nimeagana na wewe, najua nikija nitapata chombo cha kunivusha. Nimekaa hakuna chombo chochote, lakini alhamdulillah kwamba mambo henda yenyewe, kukatoka mti ukajivunda pup, ule mti ukaanguka, ukajichonga chonga, ukaja paka ukajichonga chonga kidau, kile kidau chikaja chikaja chenyewe mpaka majini, chikaja pale kwangu nikakipanda chikaja chenyewe mpaka upande wa pili. Ha, wewe una wazimu? Mimi nina wazimu gani? Mti ulikuwa umesimama, ule mti ukajikata, ukajikata juu, ukajikata chini, ukaanguka gogo. Ile gogo likajichonga chonga lenyewe. Ile gogo kisha likashuka shuka, baada ya kuwa kidao likashuka lenyewe mpaka kwenye mto. Kwenye mto likaja paka kwangu, mimi kalipanda likanivusha paka upande wa pili. Alhamdulillah mmefika. Moyo nisamehe. Kana haiwezekani. Hakuna kidao, lazima kiwe kuna mtu akitengeze. Basi kidao mpaka kitengeze, ulimwengu tu utajitengeza wenyewe. Umeona? Angalia namna gani aliweza sijui mmenifahamu nyinyi hapa. Huyu akataa, haiwezekani kidao. Yaani mtu ujikate wenyewe ujitengeze kidao, haiwezekani. Lazima waje watu na pawaso wakate, wae na watu na sururu na shoka wachonge, wawe watu wakiteremshe, wawe watu watie makasia wakupeleke. Haya kuti maneno gani ya akili? Mwambie akiwa kidau mpaka kitengezwe, wenye pawaso wakate, wenye kuchonga, wenye kukishua, wenye kupiga makasia. Ha, ulimwengu wote unu utajiendea wenyewe tu. Fabuhita alladhi kafar. Sasa kuna watu wao yuhakimuna uqulahum peke yao, hawataki kuamini kwamba mpangilio wa Mungu alioweka ni kwamba mwanzo arshi iweko juu ya maji, maji yaweko juu ya nini ayajua yeye, lakini baadaye akaumba ardhi, maji yakawa yenye kukaa juu ya nini? Ya ardhi. Wa kana arshuhu ala alma. Haya maelezo yote Mungu aelezea, watuambia liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mimi nawaelezea mpate kujua nani atafanya amali nzuri. Mwenyezi Mungu wakati akielezea jambo lolote ambalo ni tukio muhimu, utakuta natija ya tukio kama hilo, kisha atatwambia liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kwamba malengo sisi tumeletwa hapa ni kufanya amali nzuri. Mwanadamu hatoomba siku ya Kiyama arudi aswali, arudi ahiji, Atamwambia rabbi rji'uni la'alli a'malu saliha, ni kutaka kufanya mambo mema tu, amal salih basi. Hata mtu atatamani, hatatamani tena nirudi niwe bosi, nirudi niwe tajiri, ule utajiri kama ulikuwa ukiutumia kwa kufanyia mema, ndio utatamani urudi kwa kuwa ufanye mema. Kwa hiyo ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila tukio akilielezea, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lengo tu ni kutaka kutujua sisi ahsanu amala, nani anayefanya amali nzuri. Kwa hiyo kuumba mbingu, kuumba ardhi, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Malengo sisi kila tunacholetewa ni kutu test nani atafanya amali nzuri zaidi. Kwa hiyo ujijue, tujijue mimi na wewe, tutakiwalo ni kuwa na amali nzuri zaidi. Kwa hiyo ARSHI, mwanzo maana ya ARSHI ilikuwa juu ya maji ni kuwa ilikuwa ardhi hazijaumbwa wala mbingu hazijaumbwa. Yeye alikuwa wapi Mwenyezi Mungu? Yeye mwenyewe ajua alikuwa wapi kabla ya kuumba wapi na kabla ya kupatikana wapi, kwa sababu yeye alikuwa ala makana kabla an yakun, ala makana wa huwa kainun makana. Mungu uko vile vile kuanzia aumbe ni hapo. Unajua hakuna katika kitu kwa Mwenyezi Mungu kwamba kimekuja hichi ni new, kilikuwa hakuna. Ha. Hichi kilikuwa bado haijafikia time yake ya kuumbwa. Hichi kilikuwa bado kutumilizwa, lakini kila kitu kilikuwa on program. Kilikuwa tayari kishafanya nini? Kishapangiwa. Ndio Imam Shafi akawa husema shu'unun yubdiha wala yabtadiha, ni mambo huyadhihirisha lakini si kuwa ni mwanzo. Pale wewe uzaapo mtoto ni kuwa Mwenyezi Mungu ashapanga wewe utazaa, sasa ndio wakati wa kudhihiri ule mtoto utakaye kumzaa wewe, lakini si kuwa sasa Mungu ndo amepanga mwate fulani naye azae. Ilikuwa hakuna kwenye mipango yake, hakuna kwenye system hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamu hapo? Naam, hilo lingine siku nyingine. Kuna swali.